Mtazamaji, hatma ya wanafunzi zaidi ya 500 wa shule mbili tofauti imesalia kwenye mizani baada ya madarasa shule yao kubomolewa na watu wasiojulikana na mengine kubomoka yenyewe kutokana na hali duni. Na haya yanajiri siku moja kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza wiki ijayo. Zakias Mwasame ana mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Kisa hiki cha ubomozi kimeacha wazazi, walimu na wanafunzi sehemu hii ya Soko Mjinga, wadi ya Shimo la Tewa, kaunti ya Kilifi. Mshangao haswa ni jinsi ubomozi huo ulivyotekelezwa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Vifusi hivi vimesalia kumbukumbu ya iliyokuwa shule hapa inayosemekana kuwahifadhi wanafunzi takriban 300.
Nikifika hapa ni bulldozer. Hapa kuna watoto wa 220 wanasoma bure. Primary silipi chochote. High school niko na watoto 35 wanasapotiwa, wanakula chakula bure. Ni vulnerable and orphan children. Wana expect hao watoto nipeleke wapi?
Shule zinapaswa kufunguliwa kuanzia tarehe 26 Julai kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2021 kwa mujibu wa kalenda mpya. Wazazi wa wanafunzi wa shule ya Jambo Jipya wakiitaka Wizara ya Elimu kuwaokoa wasitatizike.
Na shamba keti ijaisha, koti ijaisha, yani kesi ijafika. Sasa sijui nifanye nini, nilie, niomboleze ama nifue nguo.
Kwingineko, katika shule ya msingi ya Chepsai, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, zaidi ya wanafunzi 3 wana wasiwasi wa kutorejea shuleni Jumatatu ijayo baada ya madarasa ya shule hiyo kuporomoka. Madarasa mengine 7 pia yamependekezwa kubomolewa na Wizara ya Afya kwa kuwa tishio kwa watoto. Mbunge wa Lugari Ayubu Savula aliyezuru shule hiyo alisikitikia hali huku akiagiza ujenzi wa madarasa matatu kuanza mara moja.
Kama ingeanguka watoto wakiwa hapa, tungekuwa na msiba mkubwa sana.
We are worried. I don't know where to put these children. So I'm urging everyone, including our MCAs, the MPs, please come and help us.
Na vile nimeona hii shida hii shule, kabla sijanena lolote, nimechimba msingi pale na tunaanza na shilingi milioni 3 ziwekwe darasa tatu mara moja.
Zakis Masame, NTV.